Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako pendwa, kipindi chako kizuri, kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa, min adhkari alqurania, ambazo aya za Mwenyezi Mungu zilizokuja kwenye Qurani, lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri. Kwa kiukweli tuachane na yale mambo ya kuchukua hizi aya zilizokuja kuwa ni dhikri, kuwa ni dua, tukaziweka tu ma sitting room, nyingine tukaziandika tu kwenye haisi, nyingine tu tukaziandika tu kwenye vitu gani, lakini ikawa hatutakiwi kuzihifadhi. Yaani mtu ukiingia kwenye sitting room yake utakuta mwingine kaandika tu Ayatul Kursi, mwingine utakuta tu kwenye gari yake kaandika tu hadha min fadli rabbi. Naam, hivi hizi ni aya, nyingine ni dua. Isitoshe kwamba kuziweka tu kwenye sitting room zetu, kwenye haisi zetu, sijui kwenye nini zetu. Kuandika vile, baadhi ya wanachuoni wamesema haitakiwi, ila ikiwa waziandika vile kwa lengo la kutaka kuwakumbusha watu kila wakipita wazione, ili iwe rahisi kuzihifadhi. Lakini kuziweka tu mbele, ukachukua mwingine ameandika tu Yasin kaiweka tu mbele ya gari, kuweka vile hazina mantiki yoyote. Zile zatakiwa zisomwe. Kwa hiyo ikiwa utaweka sitting room kwako, kama unavyoona sasa, unaweza kukuta labda qul wallahu, qul bin nasi zimewekwa ndani ya ma sitting room au kwenye magari. Ikiwa lengo ni kuzikumbuka na kuzisoma mara kwa mara, inajuzu. Lakini ikiwa lengo umeziweka tu kama pambo, ile haifai. Kwa hiyo lengo ya hizi aya ambayo ni dua zimekuja, tukua tuzisome mara kwa mara ili ziweze kutusaidia sisi wenyewe pamoja na familia yetu. Angalia kama leo tutazungumzia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ilikuwa akiomba Nabillahi Musa alayhi salam pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, idhhab ila farauna innahu tagha, nenda kwa Farauna, yeye Farauna amechupa mpaka kwenye maasi, nenda Musa ukamlinganie yule. Subhanallah. Musa ambaye Nabillahi Musa alipoona anapelekwa kwenye kiumbe ambaye ni Faraun, kiumbe muovu, kiumbe mwenye moyo mgumu, nini alifanya Nabillahi Musa? Tupate mazingatio haya ili na wewe ukikumbana na mazingira magumu kama haya ujue utafanya nini. Nabillahi Musa alipoambiwa na Allah, idhhab ila farauna innahu tagha, na anamjua Farauna ni nani, alisemaje? Rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Faya subhanallah, faya subhanallah, ya laitani qauman ya'lamun. Fadhali ingelikuwa jamaa zangu wanajua haya. Nabillahi Musa alipoona anapelekwa kwa kiumbe muovu, kiumbe mtu wa shari, alimwambia Allah, alimwambia rabbi shrah li sadri, Mwenyezi Mungu ninaomba kikunjue kifua changu, kipe furaha kifua changu, kifua changu kipe nuru, niondolee huzni, niondolee matatizo, niondolee hasadi, niondolee bughdha kwenye nafsi yangu. Kwa sababu kifua cha mtu kikiwa kizuri, wallahi ndo unapata saada katika hii dunia. Waweza kuwa wamiliki utakachomiliki, una magari mazuri, una nyumba nzuri, una mali, lakini kama nafsi yako haiko vizuri, basi vile ile neema Mungu yote aliyokupa haitokuwa na thamani mpaka Allah atengeneze fuadi yako. Akasema rabbi shrah li sadri, Allah naomba ukikunjue kifua changu, wayassir li amri, na unifanyie wepesi mambo yangu, wahlul uqdatan min lisani, na niondolee kigugumizi. Naenda kutana na mtu ambaye ni jabbar. Wahlul uqdatan min lisani, niondolee utata kigugumizi. Wakati mwingine fasaha inamfanya mtu anakuelewa. Wakati mwingine unaweza Allah akakuafikisha ukazungumza neno mtu akalainika kwa sababu ya ufasaha ambao ulikuwepo nao. Lakini kama hauna fasaha, inawezekana una jambo zuri la kuzungumza, Allah akikunyima fasaha, basi ile maudhui nzima ambayo ni kitu kizuri kitakachofika kwenye jamii, unakuta ule ujumbe unapotea kwa sababu Allah amekunyima fasaha. Unaweza ukafika sehemu atakuzungumze ambao kwamba ukajashangaa sema ambao kwamba yani kawa babaika. Hii yote ni utapoteza ule ujumbe sahihi. Nabii Musa akaambia rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Akhi almushahid, hiki kipande hiki nawe kichukue. Ukisikia sehemu na wewe unaenda suluhisha ndoa, Kuna ugomvi umejitokeza, utatakiwa uzungumze. Jaribu umwambie Mwenyezi Mungu haya akuepesishie, na wallahi utaona athari hizi aya katika maisha yako. Akhil mushahid, muda ni ukuta, naomba tuishie hapa, tukutane katika kipindi kifuatacho. Assalamu alaikum warahmatullahi.